Friends, once again I want to welcome you for our series, The Church, the Gate to Heaven, Part 4, The Church Begins in the House. Watu wa Mungu, ninajua kwamba kupitia mafundisho haya Mwenyezi Mungu pia atatusaidia ili ujumbe huu upate kuwafikia wengi na hatimaye watu wapate kuelewa kwamba kanisa la Mungu linaanzia kwenye nyumba. Kwa hivyo watu wa Mungu, karibu tunapoanza mafundisho kwa jioni ya leo, na tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa nafasi ambayo umetupa tunapojifundisha kuwa pamoja nasi mpaka mwisho, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Sasa jinsi ambavyo msikilizaji wangu nimesema kwamba kanisa linaanzia kwenye nyumba. Ni wapi Biblia inasema maneno hayo? Ukisoma kwenye kitabu kinaitwa Wakolosai, the book of Colossians chapter 4 number 15. Kitabu kinaitwa Colossians chapter 4 number 15 itatusaidia tupate kujua na kuelewa mahali ambapo kanisa inaanzia. Kitabu cha Colossians chapter 4 verse number 15, it says, "Say hello to the brothers and the sisters in Laodicea, and say hello to Nympha and to the church that meets in her house." Watu wa Mungu, sikiliza jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba wasalimu ndugu walioko Laodikia na Nimfa na kanisa ambalo liko kwenye nyumba yake. Kwa hivyo kulingana na Biblia, the church do gathers in the house. Kanisa huwa linakusanyika kwenye nyumba. Kwa hivyo the church, before we have a large congregation or a large assembly, we start with a small church in our houses. Kwa hivyo kanisa la Mungu linaanzia kwenye nyumba, kwenye nyumba zetu. Hapo ndipo kanisa la Mwenyezi Mungu huwa linaanzia. Wakati kanisa linaanzia kwenye nyumba, baadaye linaenda kujumuika kwa watu wengi. Kwa hivyo kulingana na Biblia inamaanisha kwamba kanisa inaanza kama familia. Familia yenda familia ikawa ya watu wawili ama watatu ama wane. Lakini wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, aliumba Adamu kwanza, akamuumbia Hawa. Lile ni kanisa ambalo lilikuwa limekamilika. Maana kanisa tuligundua kwamba ni watu ambao wana amri na imani ya Yesu. We learned that the church is individuals who have the commandments of God and have the faith of Jesus Christ. You can't be called a church if you don't believe in Jesus Christ. Kwa hivyo kanisa la kwanza ni Adamu na Hawa kwenye Mwanzo 2. Wakati lile kanisa lilianzishwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, akawa amelikamilisha yeye mwenyewe kwa kwanza na wao kama kanisa la kwanza. Baadaye kanisa likaja kwa mtu ambaye anaitwa Adamu na Hawa. Alikuwa na watoto wawili, Kaini na Abeli. Wale watoto wawili pia walikuwa wamefundishwa masuala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu. Unakumbuka mtu ambaye anaitwa Abeli na mwingine anaitwa Kaini, walikuwa ni waabudu Mungu, lakini Abeli alipata kufanya ibada ya kukubalika. Kaini hakufanya ile ibada ambayo ilikuwa inakubalika. Kwa nini? Alileta kile ambacho Mwenyezi Mungu hakumuagiza, bali Abeli anasimamia kanisa la Mungu, kanisa la kweli. Kwa nini? Aliabudu jinsi Mwenyezi Mungu alikuwa amemuagiza kuabudu. Maneno hayo yako kwenye kitabu cha Mwanzo 4 kuanzia aya ya kwanza. Kanisa likatoka hapo likaenda kwa Nuhu. Nuhu pia alikuwa anaabudu Mwenyezi Mungu, lakini kwa bahati mbaya, kwa kuhubiri kwa miaka 120, watu ambao walifanikiwa kupata kuokolewa ni familia yake ya watu wanane. Lile lilikuwa kanisa. Baada ya lile kanisa, tunaona mtu mwingine anaitwa Ibrahimu. Ibrahimu pia alikuwa anamwabudu Mungu, lakini kabla ya kumwabudu Mungu wa kweli alikuwa anaabudu miungu kulingana na baba yake ama mzazi wake. Lile linaitwa kanisa. Baadaye tukapata kanisa lingine la wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa ni kanisa la Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 7:38 inatuambia maneno fulani kwamba kanisa linaanza kama familia, baadaye watu wakikutana, familia sikukutana, familia tofauti tofauti, linatengeneza kanisa kubwa. Kwa hivyo the church of God starts or begins in the house of an individual. Kitabu cha Matendo 7:38 Biblia inasema maneno haya, inasema hivi, inasema kwamba Acts chapter 7 verse number 38 inasema kwamba this is the same Moses who was with the gathering of God's people in the desert. He was with the angel that spoke to him at Mount Sinai, and he was with our ancestors. Watu wa Mungu, Moses alikuwa kwenye kanisa huko jangwani. Kwa hivyo ule mkusanyiko wa watu ambao ni wana wa Waisraeli wanaitwa kanisa la Mungu. Kwa hivyo kanisa hili limeanza katika nyumba, na katika nyumba kuna baba, mama na watoto. Kuna uwezekano watoto wakose, baba akuwepo na mama. Kwa hivyo lile ni kanisa ambalo limekamilika, linaanza kwenye nyumba likiwa ni kundi ndogo, baadaye wanakuwa kundi kubwa kutegemea na ule mkusanyiko mahali ambapo Mwenyezi Mungu ameagiza watu wapate kukusanyika. Kwa hivyo Biblia inatufundisha kwamba kanisa la Mungu huwa linaanza kwenye nyumba. Wakati limeanza kwenye nyumba, linamalizia kukusanyika mahali ambapo Mwenyezi Mungu amepachagua ili watu wa Mungu wapate kumwabudu yeye kwa roho na kweli. Tuulize Biblia, je, watu sasa wanastahili kukusanyika pamoja wakati wameanza kama kikundi katika nyumba zao? Wanastahili tena wakusanyike na wengine? Ukisoma kitabu cha Waebrania 10 aya yake ya 26, the book of Hebrews chapter number 10, chapter number 10 verse number 25 up to number 26 inasema maneno yafuatayo kwamba watu wanastahili wakukusanyike, wanastahili wakusanyike. Inasema hivi, the Holy Spirit also tells us about this. Inasema hivi kwamba kwenye kitabu hicho chapter 10 verse number 25 na 26 inasema we should not quit meeting together. That is what some people are doing, but we should meet together and encourage each other. You should do this more and more as you see the day is coming. Watu wa Mungu, Biblia inafundisha kwamba tunastahili tukusanyike, tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Watu wengine, mtu wa Mungu, hawapendi kukusanyika. Watu wengine hawapendi kuingia kanisani, hawataki kuenda kwenye kanisa la Mungu. Lakini Biblia inatufundisha kwamba tunastahili tukusanyike, isiwe hatukusanyiki na wengine, ili tuzidi kuonyana, tuzidi kurekebishana, tuzidi kuongozana, kwa sababu tunajua kwamba hivi karibuni Yesu anakuja. Kwa hivyo sababu ya kukusanyika ni kusaidiana kwa kuonyana, kwa kurekebishana, kwa kuongozana, ili tutende mambo ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtu wa Mungu, ukikosa kukusanyika na wengine kwenye kanisa, huwezi ukarekebika. Pengine kuna mambo huyajui, pengine kuna mambo unayajua, unastahili usaidie wengine pia wayajue. Kuna makosa fulani unayafanya, kama utakusanyika na wengine Wakukosoe, wakurekebishe. Uwezi ukawa na uwezo wa kujijua, maana unahitaji mtu akutazame ili kwamba akurekebishe, maana the Bible do say kwamba it is through gathering together that will enable us to understand one another, to encourage one another, to comfort one another, and that one requires to come together as a church. Kwa hivyo kanisa lazima wakusanyike. Biblia inasema kwamba kuna desturi ya wengine. Ukisoma verse number 25, Hebrews chapter 10 verse number 25, hiyo inasema kwamba that is what some people are doing, but we should meet together and encourage each other. You should do this more and more as you see that the day is coming. Kwa hivyo according to this text, we are required to assemble together, to gather together, to meet together, to encourage one another, to comfort one another, to rebuke one another, to give each other direction in order to become what our God is requiring us to become. Kwa hivyo tumepata kwamba sababu na kusudi ya kukutana pamoja ni kurekebishana, kuonyana, kutiana moyo. Mtu wa Mungu unahitaji ukusanyike kwenye kanisa. Ninajua kuna watu wengi katika maisha haya ambao tunakaa kwa sababu waliona udhaifu, kwa sababu waliona ulegevu kwenye kanisa, kwa sababu kuna mambo ambayo waliangalia kwa mtazamo wa kibinadamu, wakaona wale watu hawafai wakukusanyike pamoja na wao. Ni kwa sababu ya kutoelewa kwamba Yesu Kristo ametuambia tukusanyike pamoja ili tuonyane kama kanisa. Kwa hivyo kanisa inapoanza kwenye nyumba, kwenye nyumba ndiyo mafundisho yanaanzia. Baba anastahili aongoze familia yake. Baba anastahili afundishe mke wake, afundishe watoto wake jinsi Mungu anasema kulingana na Biblia. Ndio akitoka nyumbani akifika kanisani anaelewa kile ambacho anastahili kukifanya. Kuna wakati ambapo unapata watu kama familia, mama na baba wamekuja kanisani, lakini utakuta watoto wao wanarandaranda kanisani. Si watoto ambao wanakaa kwenye kiti wanasikiliza neno la Mungu. Utapata kwa wanawake wanaendelea kupiga gumzo, wanapiga mosene. Ni kwa sababu hakupata mafundisho kutoka kwa nyumba. Alifikiria kwamba akikuja kwenye mkusanyiko mkubwa pale ndiyo kanisa. Watu wa Mungu, kanisa inaanzia kwenye nyumba. Nyumba, hapo ndipo kanisa inaanzia. Mzee akiwa ni kuhani, mzee akiwa ni mhubiri, anahubiria mke wake, mke anahubiria watoto pia. Hiyo ndiyo kanisa inaanzwa. Wakati imetoka hapo sasa, watu wakikuja kwa ule mkusanyiko mkubwa ambapo familia tofauti tofauti wamekutana, wanapata kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Kwa hivyo the Church of God needs people who continue to study the word of God, people who are ready to be rebuked, people who are ready to be corrected, people who are ready to be read through the word of God. Without this word, my friends, we cannot be able to understand what is the will of the Father. Kwa hivyo Mungu amesema tukusanyike pamoja ili kwamba tuonyane, ili kwamba turekebishane kwa kusikia neno la Mwenyezi Mungu. Mungu alisema kwamba kama familia tunastahili kumwomba Mungu kila wakati. Kila wakati familia tunastahili tumuombe Mungu katika nyumba zetu. Tunapoamka, tunapolala, tunastahili kumwomba Mungu katika nyumba zetu. Hiyo ndio ibada ambayo Mwenyezi Mungu ameikubali ya kila siku katika ndoa zetu, katika familia zetu. Lakini baadaye Mungu ameifanya siku moja iwe ni siku maalum ambao watu wake wote wanastahili wakusanyike. Ukisoma kitabu ambacho kinaitwa Mambo ya Walawi, Leviticus chapter number 23 verse number 3 inasema maneno haya, mtu wa Mungu, kwamba Mungu anataka kanisa likusanyike in a specific day, kukusanyika katika kile kikundi kubwa, lakini kwenye nyumba yako mnastahili muwe na ibada kila siku. Kila siku mtu wa Mungu kuwa na ibada, kuwa na ibada ya kusoma neno na kufanya maombi. Lakini kuna siku moja ambayo Mwenyezi Mungu ameitenga, anataka tukutane mahali pamoja ili tusome neno. Kitabu ya Mambo ya Walawi 23 aya 3 inasema, "Work for 6 days, but the seventh day, the Sabbath is the Sabbath, will be special day of rest, a holy meeting. You must not do any work. It is a Sabbath to the Lord in all your homes." Watu wa Mungu sikia, Biblia inasema kwamba kazi ifanywe siku 6, lakini siku ya saba ni siku maalum, ni siku takatifu kwa Mungu. Anasema kwamba siku hiyo kazi isifanywe yoyote, bali kila ambacho anasema kifanyike ni holy convocation ama holy meeting. Watu wakutane, maana hiyo ni siku ya mwenyewe. Hiyo ndio siku ambayo Mwenyezi Mungu anataka kanisa lake limwabudu kama familia tofauti tofauti ambao wamekusanyika pamoja. Kwa hivyo siku moja Mungu ameiweka ili familia zote katika nyumba mbalimbali, nyumba tofauti tofauti wakusanyike katika siku hii maalumu wapate kumwabudu Mwenyezi Mungu. Amesema kwenye kitabu cha Leviticus chapter 23 verse 3, "Work for 6 days, but the seventh day, the Sabbath of the Lord, will be the special day of rest, a holy meeting. You must not do any work." Watu wa Mungu, katika siku za wiki Mungu ametuambia tufanye kazi na pia tumwabudu. Unaweza ukamwabudu Mwenyezi Mungu kila siku kwa kusoma neno na kusoma neno na kumwomba Mungu kama familia. Lakini ikifika siku hii ya saba, anasema tukusanyike wote, tule tunyumba sasa, tufamilia tudogo tudogo, tunastahili tukutane kama kanisa kubwa sasa ambayo imeundwa kutokana na familia tofauti tofauti. Kwa hivyo Mungu amesema hivyo. Kwa nini amesema hivyo? Hebu tuulize Yesu, je, kanisa lako la mitume walikuwa wanakusanyika hiyo siku ambayo uliweka? Kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume chapter 13 verse number 44. Kitabu kinaitwa Acts chapter 13 verse number 44. Je, Yesu anapotuambia tukusanyike tumwabudu siku ya saba, Sabato, Yesu alifanya hivyo? Mitume walifanya hivyo? Kanisa lake la kwanza? Ukisoma kwenye kitabu hicho Matendo ya Mitume 13:44 inasema maneno yafuatayo, mtu wa Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:44 inasema, "On the next Sabbath day, almost all the people in the city came together to hear the word of the Lord." Watu wa Mungu sikia kwamba karibu mji wote walikusanyika wafanye ibada ya kusikia neno la Mungu. Hii ni ile siku ambayo ulisikia Mungu akisema tukusanyike. God has a special day that he has required all of us in the whole world to worship him. My friend, my brothers and my sisters, you don't have the audacity to choose your own day, but God, your creator, has made a choice for you. Yours is to obey and worship him in that special day that he has allocated for you. Ukisoma katika hiyo kitabu cha Matendo, Matendo 13:44 inasema kwamba inasema maneno haya, mtu wa Mungu. "On the next Sabbath day, almost all the people in the city came together to hear the word of the Lord." Kwa hivyo watu wanastahili wakusanyike siku hii ya Sabato ambayo Mungu alitenga ili watu dunia mzima wakuje pamoja wamwabudu yeye. Kwa hivyo mtu wa Mungu, the holy convocation, the holy meeting, the holy worship should be done in this specific day that your creator has allocated for you, the creator has made for you. Kwa hivyo mtu wa Mungu mpendwa, kanisa la Mungu ni lile ambalo linafuata kile ambacho Mwenyezi Mungu anasema, linakubali kufuata maandiko, linakubali kujifundisha kwa Yesu, linakubali kuongozwa na Biblia. Wakati limekubali hivyo, hakika kanisa hili sasa linapotenda chochote linapata kukubalika Mwokozi ama mbele ya Mwokozi ambaye ni Bwana Yesu ambaye ni Bwana Yesu, na yeye ndiye aliyekuokoa na yeye ndiye kiongozi. Yesu Kristo ameweka msingi kwa kanisa lake, jinsi ambavyo anataka watu wamwabudu, jinsi ambavyo anataka watu wakuje pamoja, jinsi ambavyo anataka watu wasome neno, jinsi ambavyo anataka watu wapate kuenenda katika kanisa lake, ili kwamba akija hatupate kwamba tuko tayari, tumejitayarisha ili tupate nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Kwa hivyo, mtu wa Mungu, kanisa la Mwenyezi Mungu tumegundua kwamba linaanza kwenye nyumba zetu, linaanzia kwenye nyumba. Wakati familia wamekuja pamoja, wakajifundisha neno, wakasoma neno, wakitoka kwenye nyumba ile, wakiingia kwa ule umati kuchumuika na wengine, wanapata kuonekana kwamba hili ni kanisa la kweli. Unajua matatizo yanatokea wapi? Ni wakati ambapo watu kwenye nyumba zao katikati ya wiki hawasomi neno, hawaombi. Sasa ikifika siku ile ambayo Mungu ameiweka watu wakusanyike, watu wamwabudu Mungu, unapata watu hawamwabudu Mungu kwa roho na kweli, kwa sababu watu wale hawajajifundisha kutoka kwa nyumba zao, wanafanya kidesturi, wanamwabudu jinsi wanataka badala ya kufuata jinsi Mwenyezi Mungu anahitaji. Kwa hivyo Mungu kuna jinsi anahitaji watu wapate kumwabudu. Ndio maana ametuambia kwamba kanisa linaanza kwenye nyumba, linaanza kwa baba, linakuja kwa mama, linakuja kwa watoto. Hiyo ndio kanisa chache, kanisa ndogo inaanza kwenye nyumba. Wakati tumejifundisha kwenye nyumba, sasa tukienda kwa ule umati tofauti ya familia nyingine na nyingine, tunaelimishana, tunaonyana, tunaongozana ili tutende yale ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ni sehemu ambayo, mpendwa, unastahili kuelewa kwamba kanisa ambalo ni la Mungu, Biblia inasema kwamba linaanza kwenye nyumba. Ndio unakumbuka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume 8, Paulo aliingia katika nyumba akaanza kuangamiza kanisa la Mungu, maana alijua kwamba wakati kanisa hizi kubwa, majengo ambayo tumeyajenga pale nje yatafungwa, watu watakuwa wanarudi kwenye nyumba wanamwabudu Mungu. Kumbuka wakati wa korona watu walirudi wakaanza ibada kwenye nyumba, maana kanisa linaanzia kwenye nyumba. Walianza kujifundisha neno kwenye nyumba, wakaanza kusoma neno, wakaanza kuomba Mungu kwenye nyumba. Kwa hivyo ndio maana Mungu alielewa na akajua kwamba wakati wewe na mimi tutaanzia ibada kwenye nyumba, tutakuwa na ule uwezo wa kufanya ibada ya kweli, kwa sababu kwenye nyumba tutakuwa tumejua yale ambayo Mungu anahitaji, tukajirekebisha, tukafanya yale ambayo Mungu anatuagiza. Wakati tunafika kwa kile kikundi kikubwa cha watu tofauti tofauti, tutakuwa na uwezo wa kufanya yale ambayo yanakubalika na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu atusaidie sana ili kwamba tuendelee kujua na kutenda kile ambacho anatuagiza, maana kanisa ndilo Yesu Kristo anakuja kuchukua. Sasa ninataka niulize Biblia, hili kanisa la mitume lilikuwa la aina gani? Lilikuwa limeweka nini mbele? Ukisoma kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Ufunuo inaitwa Revelation chapter 12 verse number 17. Kitabu cha Ufunuo 12 aya yake ya 17, mpendwa, inatuambia mambo fulani. Inasema hivi, kitabu cha Ufunuo, tunaona lile kanisa la Matendo ya Mitume likiwa katika Ufunuo 12 aya yake ya 17. Biblia inasema hivi: "Then the snake was very angry at the woman. The snake went away to make a war against all her other children. Her children are those people who obey God's commandments and have the truth that Jesus taught." Watu wa Mungu, sikiliza, I like this fashion so much. Inasema kwamba huyu choka alimkasirikia mwanamke, na huyu mwanamke ukisoma kwenye Biblia utakuja kugundua kwamba ni kanisa. Ukisoma Waefeso 5:25 Inasema, enyi waume wapendeni wake zenyu. 32 na 3 inasema, siri hiyo ni kubwa, bali mimi ninanena habari ya Kristo na kanisa. Kumbe mwanaume anasimamia kanisa, mke anasimamia kanisa, samahani, mume anasimamia Kristo. Kwa hivyo Kristo ni mume, kanisa ni mke. Yaani Yesu anasema hivi kwamba nyoka ni shetani aliyekasirikia kanisa kwa sababu kanisa lilikuwa limeshika amri za Mungu na kukuwa na imani ya Yesu Kristo. The teachings of Jesus Christ, the church of God had kept them. Kwa hivyo mtu wa Mungu, wewe ukiwa ni kanisa na unajifundisha katika kanisa la mitume, lazima uwe mwenye kuhifadhi amri za Mungu, lazima uwe mwenye kuwa na imani ya Yesu. Watu wa Mungu, without the faith of Jesus, without you keeping the commandments of God, you cannot be the true church of God. Our God has given us a measurement in which you can be able to see and know whether you belong to His church. Because His church, it is the people who keep the commandments of God and have the faith of Jesus Christ. Watu wa Mungu, ukikosa hayo, hata umuombe Mungu mara ngapi, hata utoe sadaka zako mara ngapi, watu wa Mungu, haiwezi ikakubalika. Ndio maana Mwenyezi Mungu anahitaji watu ambao watakuwa na uwezo wa kutii kila ambacho anazungumza kupitia neno. Kwa hivyo kanisa hili la mitume lilikubali neno, lilikuwa tayari kutii Mungu. Kwa hivyo kanisa ambalo ni sisi tunastahili pia kujifundisha kwa hili kanisa la kwanza ambalo lilishika neno. Kanisa la kwanza, mpendwa, lilishika neno na likatii neno na likahifadhi amri za Mungu mpaka shetani akakasirika. Shetani hawezi akakukasirikia wakati haumtii Mungu. Wakati utaanza kumtii Mungu, shetani atakuwa na hasira, atakuwa na ghadhabu, maana shetani anataka wafuasi. Kwa hivyo ukiwa unataka uwe mfuasi wa Yesu, usiwe mfuasi wa shetani, lazima hatua ya kwanza umtii Mungu kwa neno lake. Hilo ndio kanisa la mitume, kanisa la masalio. Walitii neno, walihifadhi amri za Mungu, walikuwa na ushuhuda wa Yesu, walimtangaza Yesu. Hawakutangaza manabii, hawakutangaza mitume, hawakutangaza miujiza, bali walitangaza Yesu. Hilo ndio kanisa ambalo mimi na wewe tunastahili tuingie ndani, kanisa ambalo linatangaza Yesu, kanisa ambalo linatii amri za Mungu, kanisa ambalo linahifadhi kile ambacho Mwenyezi Mungu ametenda. Wakati mpendo utafanya hivyo, hakika utaonekana kwamba wewe hauko miongoni mwa wale ambao hawataki kumuhifadhi Mungu moyoni mwao. Kwa hivyo our God is interesting to those people who obey him, who keep the commandments of himself. Because if you keep the commandments of God, then you become a righteous church of God. Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo ni kwamba tunafundishwa na Biblia kwamba tunastahili tujifundishe kwa kanisa la mitume, kanisa ambalo hawakupembeleza dhambi, kanisa ambalo walikuwa pamoja na upendo, kanisa ambalo walisaidia wenye mahitaji, kanisa ambalo walishughulikia wajane, walishughulikia mayatima. Tunastahili tujifundishe kwa hilo kanisa, maana mtu wa Mungu, kama wewe unataka uwe kanisa la kweli, lazima ujifundishe kwa neno, jinsi vile mitume, jinsi kanisa la kwanza lilitenda. Tumepata kwamba nyoka alikasirika kwa sababu walihifadhi amri za Mungu na wakakuwa na ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni nini? Maana kuna watu wanafikiria kwamba ukisimama mbele ya watu ukawahadithia jinsi umeteseka, ukawahadithia jinsi umenunua gari, ukawahadithia jinsi umeoa, ukawahadithia jinsi umekuwa tajiri, wanafikiria huo ni ushuhuda wa Yesu. Watu wa Mungu, huo si ushuhuda wa Yesu. Hiyo inaitwa sarakasi, hiyo inaitwa vitimbi. Ushuhuda wa Yesu si sarakasi. Sikiliza vile Biblia inasema, The Book of Revelation chapter 19 verse 10 itatuambia ushuhuda wa Yesu ni nini. Kanisa la mitume lilikuwa na ushuhuda wa Yesu. Revelation chapter 19 verse 10 inasema maneno haya, mpendwa msikilizaji na yule ambaye anayenitazama, inasema hivi: "Then I bowed down before the angel his feet to worship him. But the angel said to me, 'Don't worship me. I am a servant like you and your brothers who have the truth of Jesus. So worship God, because the truth of Jesus is the spirit of prophecy.'" Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya. Yohana alipomwona malaika alianza kumsujudia. Malaika akamwambia, usifanye hivyo, angalia, mimi ni ndugu yako niliye na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Watu wa Mungu, the spirit of prophecy, the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. Kumbe ushuhuda wa Yesu si kuambia mtu jinsi umeteseka, si kuambia mtu jinsi umeona miujiza, si kuambia mtu jinsi umeoa, si kuambia mtu jinsi ambavyo umekuwa tajiri, bali ni kuambia watu kuhusu Yesu Kristo kupitia neno lake. Maana ushuhuda wa Yesu ni neno, watu wa Mungu. The testimony of Jesus is his word and his word is the Bible. Wakati unasoma neno na unafundisha neno, hakika unaonyesha una ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni neno. Ukisoma kitabu naitwa John chapter 5 verse number 39. John chapter 5 verse number 39 inasema maneno haya. The Bible is very interesting. Inasema hivi, kitabu hiki kinasema hivi: "You carefully study the scriptures, you think that those scriptures give you life forever. Those same scriptures tell about me. Those scriptures tell about me." Kuna wale ambao wanaitwa Mafarisayo na waandishi walikuwa wanamchukia Yesu sana, lakini walipenda kusoma Biblia. Yesu akaja akawaambia, mwayachunguza maandiko mukidhani kwamba ndani ya hiyo maandiko yana uzima wa milele, na hayo maandiko ndiyo yanayonishuhudia. Kumbe maandiko haya yanamshuhudia Yesu ambaye anapatiana uhai, ambaye anapatiana life. Through the scriptures it demonstrates, it expresses the character of Jesus Christ. And the moment you study the character of Jesus Christ as the church, you become Christ-like. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema ushuhuda wake ni neno hili. Biblia inamshuhudia Yesu, inatueleza kuhusu Yesu Kristo, inatupatia tabia ya Yesu, inatupatia tabia jinsi tunastahili tuonekane kama watoto wa Mungu, wale ambao Yesu alikomboa kupitia kwa damu yake. Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo ninakusihi kwamba usiwe miongoni mwa wale watu wanafuata miujiza, usije ukawa miongoni mwa wale watu wanafuata manabii, wale watu wanafuata wachungaji, wale watu wanafuata bishops, bali kuwa mtu ambaye anafuata ushuhuda wa Yesu, maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Na wakati uko na ushuhuda wa Yesu, uko na uwezo sasa wa kumshuhudia Yesu jinsi kanisa ya mitume walifanya. Kwa hivyo mpendwa, jioni ya leo I want to encourage you. I want to encourage you in a special way that you need the word of God. You need to study the word of God diligently. You need to hold this word in your heart so that you can be able to testify before people, because the church of God has been given a mandate to spread the gospel all over the world. Watu wa Mungu wengi wanapotea kwa sababu kanisa haijawajibika, haijafanya kazi yake ya kupeleka injili. Wakanisa siku hizi iko na siasa kanisani. Kanisani kuna siasa, kanisani kuna chuki, kanisani kuna fitina, kanisani kuna masengenyo, kanisani kuna usinifu. Watu wamewacha kufanya kazi ya Mungu, wameegemea kufanya kazi ya shetani na wakijiita kanisa la Mungu. Tulipata Biblia ikisema kanisa la Mungu lilipata kutii Mungu hadi shetani akakasirika. Kwa hivyo mtu wa Mungu, kuanzia sasa Anza kujifundisha kumtii Mungu hadi shetani hakasirike, na wakati atakasirika utapata nafasi ya kupitia changamoto ambazo zitakusukuma uingie kwa magoti umuombe Mungu jinsi kanisa la mitume lilikuwa linatenda. Watu wa Mungu, nikukumbushe kwamba kanisa la mitume walipitia matatizo, walipitia shida, waliuawa kwa sababu ya ujumbe wa Yesu, kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Wewe mtu wa Mungu hujatukanwa, wewe mtu hujauawa, wewe mtu hujapitia matatizo ambayo Petero walipitia, ambayo Yohana walipitia, ambayo Stefano walipitia, ambao Paulo walipitia kwa sababu ya ushuhuda wa Yesu. Biblia inaniambia kwamba wale watu waliuawa, wale watu walitupwa kwenye simba, walitupwa kwenye wanyama, si kwa sababu walikosea mtu, bali kwa sababu walikuwa ni kanisa ambalo ni takatifu, kanisa la masalio. Walisimama na ujumbe, walisimama na neno, walitangaza, lakini mwishowe walifungwa, walipata kuuawa. Ukisoma kitabu cha Waebrania 11 ukianzia 35, the book of Hebrews chapter 11 verse number 35, it will give us the picture on what transpired to the disciples who were the first church of Jesus Christ. Watu wa Mungu, kanisa lile lilipitia mateso, kanisa lile lilipitia changamoto, lakini walihakikisha kwamba hiyo injili waliendeleza mpaka wakakatuachia. Ndio maana hata sisi tunahubiri kwa sababu tunajifundisha kutoka kwa kanisa la mitume, kanisa la Yesu Kristo ambalo alianzisha. The book of Hebrews chapter 11 verse number 35 inasema maneno haya. Watu wa Mungu, inasema hivi, number 35 inasema hivi: people that had died were raised from death and they were given back to the women in their family. Other people, watu wa Mungu sikiliza maneno haya, other people tortured and refused to accept their freedom. They did this so that they could be raised from dead to the better life. Some people were laughed at and beaten. Other people were tied and put into prison. They were killed with stones and they were cut in half. They were killed with swords. They only clothed some of these people and were sheep's skins or goat skins. Watu wa Mungu, angalia kile ambacho kiliwatendekea kanisa la mitume. Waliuawa, walifungwa gerezani, walitukana mtu wa Mungu, walipitia mateso, walifungwa ngozi za wanyama ili kwamba waliwe na simba. Ni kwa sababu lile ni kanisa ambalo alikutegemea wanadamu, bali lilitegemea Yesu. Walikubali wafe ili kwamba Yesu akija wapate ufufuo wa haki, mtu wa Mungu. Kwa hivyo wewe na mimi kama kanisa la kweli, wewe na mimi kama kanisa takatifu, wewe na mimi kama kanisa la masalio, tunastahili tujifundishe kwa hili kanisa, tujitie bidii, tujitie moyo. Tutaitwa majina, tutatukanwa watu wa Mungu, tutafungwa gerezani, tutauawa, lakini tusimame tukifundisha ukweli jinsi kanisa la mitume lilipata kufundisha. Our God has called us that we must stand by, we must stand still, we must stand firm by spreading the truth of Jesus Christ. Watu wa Mungu, Yesu anatuagiza kwamba sisi wote ambao ametuita tukiwa uhai, tukiwa na nafasi, tunastahili tusome neno. Usije ukajiita kwamba wewe ni Mkristo wakati usome neno. Usije ukajiita kwamba umeokoka eti kwa sababu unatoa sadaka, eti kwa sababu unaingia kanisani kila siku ya ibada. Hapana, mtu wa Mungu, unahitaji usome kitabu cha Biblia, ukuwe na tabia ya Yesu, ukuwe na mienendo ya Yesu, ili watu wakiangalia wapate kumtukuza Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo, mtu wa Mungu, ninataka nikusihi kwamba tumeitwa ili tuitike, tupate kufanya yale ambayo ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Malize na hiki kitabu ambacho kinaitwa Mathayo chapter number 5 verse number 14. Usikie sasa, kanisa linahitajika Likuwe na njia gani ili kwamba Mungu apate kupata utukufu. Kitabu cha Mathayo 5 aya yake ya 14, Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu: "You are the light that gives light to the world. A city that is built on a hill cannot be hidden, and the people don't hide a light under a bowl. No, people put the light on a lamp table. Then the light shines for all the people in the house. In the same way, you should be a light for other people. Live life so that the people will see good things you do. Live so that people will praise your Father in heaven." Watu wa Mungu, Biblia inasema sisi ni taa, tunastahili tuwe mwanga, tuangaze, ili watu wakiangalia wapate kuona matendo yetu mema, wapate kumtukuza Mungu. Kanisa limeitwa liwe la matendo mema. Kanisa limeitwa liwe taa, liangaze, njia nyingine lihubirie watu wengine, ili kwamba watu wakiangalia wapate kuona matendo mema, wamtukuse Mungu, watu wapate kuokoka. Unajua mtu wa Mungu, inawezekana ni wewe umekuwa kikwazo, mlevi yule hajaokoka, yule kahaba hajaokoka, yule mwizi hajaokoka, kwa sababu ya tabia yako mbaya ama tabia yangu mbaya. Yesu anatualika tuwe na tabia nzuri, tuonyeshe mienendo mizuri, tuonyeshe matendo mazuri, ili watu wakituangalia wapate kumtukuza Mungu, wakapata kujitoa kwa Yesu, ili Yesu akija tupate uzima wa milele. Jioni ya leo, mtu wa Mungu, ninajua kwamba umesikia na ninajua kwamba umeelewa. Ni hatua yako unastahili uifanye ili kwamba uwe tofauti katika watu ambao wanajiita na wale ambao wako wa Kristo. Kuna watu wanajiita kanisa la Mungu ambalo si kanisa la Mungu. Ninataka wewe kwa kusoma na kukubali neno uonekane na watu waseme hakika wewe ni kanisa la Mungu, waseme hakika wewe ni mhubiri wa kweli, waseme hakika wewe ni mwinjilisti wa ukweli, waseme hakika wewe ni nabii wa kweli, kwa kuona matendo mema, kwa kuona neno la kweli, ukisimamia ukweli wakati wote, mchana na usiku. Mungu akusaidie ili matendo yako yapate kufuta watu wamfuate Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutende mema kwa sababu ya kunifuatilia na kwa sababu ya kusubscribe na kushare channel yangu ambayo inaitwa Dickson Ombuna. Ukiingia kwa YouTube utapata Dickson Ombuna, subscribe and share, mtu wa Mungu, ili ujumbe huu ufikie wengi. Yesu akija, wote tupate nafasi ya kuingia kwenye uzima. Inawezekana mtu wa Mungu haujakuwa na matendo mazuri. Inawezekana mtu wa Mungu haukujua kwamba kanisa linaanzia kwenye nyumba. Inawezekana mtu wa Mungu matendo yako hata wewe unajichukia. Jipe moyo mtu wa Mungu, jipe moyo, maana Yesu ako na mipango mema kwenye maisha yako. Haijalishi changamoto za ndoa, haijalishi changamoto za familia, changamoto za kazi, changamoto mahali ambapo unakaa na majirani, bali Yesu Kristo ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Mungu akubariki, akutende mema katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mtu wa Mungu, ninakutakia wakati mwema. Peace and life be upon you. Amen.